Hapa tupo katika moja ya kivutio chetu kikubwa ambacho kinapatikana ndani ya hifadhi yetu ya taifa Mikumi, ambayo ni bwawa la viboko. Ni kivutio ambacho mgeni anapata fursa ya kuja kutembelea atakapokuja kutembelea hifadhi yetu ya taifa Mikumi. Akifika kwenye eneo hili hapa ataruhusiwa kushuka, kuangalia wanyama, kupiga picha, na katika wanyama ambao atabahatika kuwaona akiwa katika eneo hili ataona viboko wenyewe, ataona mamba, lakini pia ataona ndege. Tofauti na hapo pia anaweza kuona wanyama ambao wamekuja kutembelea eneo hili kwa ajili ya kujipatia huduma ya maji. Kwa hiyo katika msimu huu wa sikukuu za Pasaka na Boxing Day, ni wasii wazazi kuwaleta watoto wao kuja kujifunza kwa kuona badala ya kutumia simu na badala ya kutumia television. Tunaposema maana halisi ya kuona wanyama kwa karibu ndo hii hapa sasa, ambayo mgeni anakuja eneo la tukio, anakuja bwawa la viboko, anaruhusiwa kushuka na kujionea wanyama kwa ukaribu. Kama ambavyo nimesema kwamba hautobahatika tu kumuona kiboko, hautobahatika kumuona mamba na ndege peke yake, lakini pia utakuja kuwaona wanyama wengine ambao wamekuja kujipatia huduma ya maji. Utaona kuna wanyama kama twiga, utaona swala, utaona nyumbu na wengineo.
Sisi tunasema utalii ni zaidi ya kuona, utalii ni kujifunza. Unapofika katika bwawa letu hili la viboko, utapata historia nzuri au hadithi nzuri za kuvutia za wanyama hawa. Kwa mfano tunavyoona kiboko. Kiboko tunasema ni mnyama ambaye kwanza anakuwa na uzito wa hadi tani 3.5, lakini ni mnyama ambaye hawezi kuishi katika ardhi nyakati za mchana kukiwa na joto, ni kwa sababu ngozi yake ni nene na hupendelea kukaa kwenye maji ili aweze kupoza mwili wake, kama sisi tunavyofanya kwa kuweka feni, kwa kujipuliza, kwa kutumia whatever ni kinguo au ni kitambaa. Kwa hiyo yeye kufanya mwili wake upoe ni lazima aingie kwenye maji. Lakini kingine cha zaidi ni kwamba mamba huyu, oh, sorry, cut.
Endelea, sisi tutakata.